Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi Kongo Yetu tumekuja ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Leo ni tarehe 1 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Sud Kivu katika tarafa la Fizi huko Minembwe. Mkutano wa wazalendo imemalizika saa hii. Tutakuja kukuelezea kile ambacho wamekiamua na ni wapi wanaelekea. Tukirudi katika tarafa la Fizi la Uvira, kwenye mjini wa Uvira, wazalendo watoa tangazo kuhusu Gasita General Oli ambaye ametumwa hapa Uvira Mnyarwanda.
Jambo wakongomani wote. Kwa sasa hivi kabisa hapa mitingi inaisha saa hii ya wazalendo, mitingi yote inaisha hapa na tayari wanaenda kule ku frontiere ya Rwanda na Congo, tu kwenye wanaenda saa hii, na message iko pale yenye ya maana usi wanasema juu ya batu ya Mwenga, kama kesho mardi batapima ile masasi lourde kule Mwenga zisitenda pigana Bukavu, na wanasema kama watu wa Bukavu wachunge watoto kunyumba, hakuna rentrée scolaire itakuwa na vita haijaisha. Donc wanasema bazazi watoto bangipata matatizo au shida iko kichwa ya bazazi. Tunasi sana bazazi bachunge watoto wote kunyumba. Chokisi message yenye wanatuma na wanasema watu ya Burundi na watu ya Kaziba Luhwinja kule bakuvijila juu wale barebele biko na pio kule, lakini hivi tayari majeshi ya wazalendo nao wanashuka kule kusécuriser population na ile Bukavu ile italia mo masasi ya mingi sana sana. Ngoma nzito anasema kabisa ni lazima wagomboe ile sisi ilifika kuitafikiaka au washagomboa kwanza ile Bukavu, na wanasema hivi surtout wazazi wachunge watoto mzuri, wasimetume watoto kwenye mashule. Hakuna shule kabla amani ya kudumu ya kuwa. Wanasi sana wazazi wachunge watoto juu itawapata kule wasione vibaya. Na wanasi sana wadirecteur wote, wanafunzi wote wa maécole privée au publique waikale kunyumba, wasihangaika si masomo masomo. Hakuna masomo yenye itakuwa, masomo itakuwa wakati vita inaisha, njo gouvernement national italancer huku kuma zone rouge na kwa masomo mpaka saa hii watu waikale kuma nyumba, wachunge watoto vizuri. Watu wa Mwenga kesho masasi talia kule, mimi msiogope, ni FARDC wazalendo juu watakuwa wanapima kule mainstrument yao ile masasi kubwa kubwa zenye zitaenda shuka Bukavu na zenye zitaenda pigana Goma. Tunasi sana ba chef de quartier na ba chef wa avenue watarumia kabisa mwaibi. Asante.
Ndiyo. Wa baba na wamama wakongomani wote sehemu zote zenye mnapatikana, jambo yenu ni porte parole anakuja haraka haraka. Kamati ingali na mipango mingine itakamata, itaingia mu réunion ya haraka haraka kuhusu hali yenye iko napitika huko kwetu, lakini wamenituma kwanza na kakoras kakwambia wakuu wa wazalendo na wakongomani wote kuhusu hii vita yenye tuko nayo. Ni porte parole wa raia yote mzima ya Kongo. Wandugu wapenzi wa Kongomani, msambaze hii audio iende haraka sana. Ni danger, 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 alerte, alerte, alerte. Tena iko urgent, urgent. Yenye mlikuwa mnangusubiria binafika sasa. Yenye mlikuwa mnasubiria binafika sasa. Habari ni ya kusema ya kwamba collaboration ya serikali ya Kinshasa na Rwanda na Uganda na M23 inaendelea kukomala. Renfort ya mabatayo yenye ilikuwa inapita Mubilime inaonekana ikufaulu kufikia kwenye ilikuwa nataka ifike juu ba centre yenye wanataka kufanya. So serikali ya Kinshasa hii muda yote, wazalendo mnifate vizuri, ilikuwa iko mkugérer temps. Wako natafuta kusema batamaliza ile vita kwa diplomasi ama wako natafuta kusema batamaliza ile vita kwa kupigana. Hapana, ndio maana abo jeshi balitoka Kalemie kukuya kurenforcer gisi ya kuétouffer nyie wazalendo msifanye kazi yenye mngelifanya juu ya kulinda udongo wenu. Sasa habari yenye iko ni hii, mwenye ataisikia isikie na mwenye atakatala akatale, lakini tutaulizanaka siku moja hapa juu danger ishatufikia. Habari ni hii. Gasi uliwaambiaka tena zamani, ule mwenye alikuwaka ndio Bukavu njo banarudisha tena na kuya Uvira paske programu ya Mobilima balishindwa kufikia kwenye bako wanafikia. Programu ya vingine vyote venye balipanga vilionekana kushindwa. Mkongomani kusema apitishe mwenye wa baba na mama au wa M23 waingie pale Uvira vinaonekana kuwa vigumu. Sasa wanatumia gasi itarudia kia malizia karata ya mwisho. Habari yenye tunataka kuambia bakuu wa viongozi wa wazalendo, mwenye mko mnaona msamaha na kukamata vitu mchezo mchezo juu ya kutegemea kachewe kwenye mtapewa mu serikali ya Kongo, sijui bofranga na vingine, maswala ya nchi hamtaki kuiona tena. Kesho mutaregretter, kesho mtakimbia refugee na mtafuatiliwa hata nchi zenye mtakimbilia. Habari ni hivi, habari yenye tuko nayo kubambia haraka haraka. Serikali ya kujali na raia haijali na nyinyi wazalendo, japokuwa nyinyi mnawaza kama inawajali. Adui mkubwa ni ule bwana Kabongo, ministre wa défense, iko anawadanganya danganya kuwa kajole. Adui mkubwa ni ministre ni nani? Chef d'état major wa armée ya Congo. Abawezi kuwa banafanya maaffectation vile, kisha mseme Kabongo ayui ile, kisha mseme aseme oh, chef d'état major wa juu. Information yenye tuko nayo ya kuwapatia mkuwe hange sana, msikamate hivi vitu mchezo mchezo kama oh, gasita gasita banaleta gasita pale, ni jeshi la Kongo na serikali ya Kongo inakia kuwaprovoquer juu ya angalie kisi ianzishe vita na mwenye mwisha shinda M23 kusema ikamate pale. Sasa banaambia serikali, angalia sasa mambo yenye ulipanga, mbona tufaulu? Njoo vile banatuma gasita, mukatale, mupige masasi mara moya, mchokozane na jeshi la serikali iwe motif kusema kama nyinyi hamtaki viongozi wa serikali, mnataka nyinyi wenyewe kujiongoza, mwanze kupigana na serikali na mission yabo iréussir. Mtoto wa nani alikuwa alishatangaza hivyo vitu tayari, mtoto wa Museveni wakati alitoka Kinshasa, sio kuonana na député ama kuonana na mtu simple. Wakati alitoka alimaliza kuonana na rais wa nchi président, walifikaka kwao vitu vyote venye aliongeaka kitu cha kusema kupiga mzalendo. Wananisikiliza? Na vyote vyenye viko vinapangiwa, mapromesses zote zenye mko mnapewa, madiplomasia na vingine, muda ilikuwa iko géré, bako bana gérer muda ya kufavoriser gisi bata baéliminer mwenye bazalendo M23 na serikali bapange mipango yao yenye banapanga. Ndio maana liona mliacha ile muda yote, jeshi linatoka Kalemie linasambaa kule kote, mko mnaona vitu kisi vinaendelea. Sasa hii message ifikie watu wote, alerte alerte alerte, babo watu banakuya Gasita njo banaleta huyo Gasita akui pale kusema kama anakuya ni amani, ni chokochoko banaleta Gasita ni kisiki ni kwale juu mkikatala FARDC na wazalendo vita ingie kati yenu, njo solution ya mwisho. Ungambo ya M23 bikuwezekana kusema ifike Uvira. Sasa itafika Uvira ni wakati yenye mweye serikali ya Kongo, jeshi la Kongo na wazalendo mnapigana. Wajeshi wa Kongo wenyewe wanazaliwa na wamama wa Kongomani, wa baba wa Kongomani, mfungule macho, hakuna kile mtabénéficier mwiki, msipigane na wenzenu bazalendo. Chenye kiko cha maana, mshikane mkono, mupigane na mwenye iko mgeni mwa hiyo territoire. Njoo habari yenye nabapatia hii ya kutumba Makanaki Itongwa, mwe mko wa zamani, hii habari nabaletea hiyo, niko nawaambia muisikilize vizuri, na mwambie wengine wenye baliingia mulite mwa hizi siku wanajiita ba généraux bako naelewa. Habari ni kusema hiyo ni provocation ya FARDC ya serikali ya Kongo kumweye wazalendo. Sasa habari yenye iko pale, muangalie kisi mtajipanga, vita iko ya kidogo.
Kama kisi tuliwaambiaka ni vita ya ndani na vita ya nje, njoo hiyo vita ya njani ya ndani na nje, njoo hiyo inafika. Gasita njoo banaleta njo elema ya kuprovoke ile vita yenu na FARDC ianze, juu hamtakubali muongozwe na mtu mwenye mko mnapiganisha, mtu mwenye ako natumika na benzake Banyarwanda, mtu mwenye aliangusha mamingini, abaingize mamateka, abaingize mumaerere mukufu. Sasa habari yenye iko mujiangalie mzuri hapa, hakuna tena vya mizaa. Kama mujipangi, msisema sema mkuambiliwaka. Vita inakuwaka ni vita, pakuwake vita ya mchezo. Njoo vile. Kama mwangalie kisi ya kujipanga, mtaregrete. Ya kutumba huko kwenye huko kama huko Luvungi, uwe Kenge, huko fasi mubaya. Vyenye biko binajengewa huko Uvira, huko naviona. Huko naviona kweli. Mwe mko mnafunga from Munyarwanda sipite kule Kamanyola. Huku bana baletea Munyarwanda huko Uvira njoo pia bakomande. Hiyo mchezo ni mchezo gani mko nachezewa? Eh? Ni mchezo gani mko nachezewa? Okay, muendelee na politike sawa. Mtasema ni mambo ya kipolitike, ni hiyo ni mastrategie politique, lakini jinsi mwendo huko naenda wa mambo hakuna kitu kenye kinafichama. Ndugu yangu bazalendo, kama amwangalii cha kufanya mtalilia mkiburi. Gasita sipime kukomande hata trupe moya pale Uvira pale chenye kiko Gasita aondoke, atoke aende, na musiachie pale, muulize gouvernement mko muvitu gani, parce que gouvernement iko na gérer temps, inabambia ma repli stratégique, inabambia tuko na ngoya ma dialogue, ni ku gérer temps, bako na étudier stratégie ya kuba neutraliser mwe bazalendo. Mulishaambiliwa msiko nasikia, mufanye kenye mtafanya tu, mufanye chenye mtafanya wazalendo, muangalie kenye mtafanya kukomboa bulongo yenu. Bila vile mnakuwa itufe ngambo mbili. Unaona sasa kukawia yenu, serikali ya Kongo inakia baitufe na M23 nayo inabaitufe ingine ngambo, mtabiweza? Tuwe miaka depuis zamani, muangalie kichi ya kukutaniwa, mnajipanua vizuri, msiache ile serikali ikie kuba distraire na kubaweka munani mu iko kama yenye iko na baweka mateka. Ona gisi maradio zilikuwa zishalalamika seme huu Uvira kwa encerclé RFI na vingine na vingine. Njoo habari yenye tuko nayo ile isifikie bakongomani wote, muifaire circuler hii message. Ni porte parole wa raia yote nzima ya Kongo, anakuwa iko naongea haraka haraka, tungali mu réunion ya comité, tutaleta mengi nyuma juu ya hii mambo. Uvira Gasita sipate fasi ya kuikala, arudie kwenye alitoka. Equateur iko bamtume Equateur ni mbali na Rwanda. Hatutaki mtu yoyote wa commandement ya Rwanda awe pale mweneo ya Uvira. Ile ni zone rouge tunapinga. Asante sana.